Uko nyumbani?
Na nipo nyumbani.
Mwanangu nakuja sasa hivi, nisubiri, usitoke babangu. Tafadhali mwanangu nisubiri. Na jambo limenikwaza babangu, wewe ndo mshauri wangu. Nisubiri mwanangu, naja sasa hivi.
Nipo nyumbani.
Natoka hivi. Nishafunga mlango mwanangu, naja.
Ya sawa sawa. Kumekucha. Karibu. Karibu.
Asante, asante mwanangu.
Haya mama, nakuja, nakuja. Karibu sana. Niko mwenyewe kama unajua mwanao bado sija nini. Ndio kununua vitu vidogo vidogo hivi. Karibu sana mama. Karibu sana, karibu sana.
Asante mwanangu. Oh.
Karibu. Shikamoo.
Asante baba mwanangu. Haya. Za siku mbili tatu baba.
Karibu. Ah, shukuru Mungu.
Ndiyo.
Mihangaiko tu.
Ah, baba.
Ah, vipi wanasemaje?
Zako mwanangu mbaya.
Shakucha. Nilijua tu simu yako, nilijua simu yako.
Mwanangu, mbona kama umeelewa?
Mama hapana.
Asubuhi hii baba.
Hapana, kuna interview fulani umenipigia simu na nilikuwa nataka nielekee.
Sawa.
Sasa kwenye mbili tatu za hapa ndani leo kidogo nimeenda rahisi sana, jasho kama hivi, lakini hapana, niko vizuri.
Sawa, sasa nisikilize. Ni kaka yako.
Huyu kakaangu.
Simuelewi na sitaka nimuelewe. Kiukweli kabisa. Kwa sababu yeye ndio mshauri wangu, kisa hataki ushauri na mimi, afanye mambo yake kwa maamuzi yake. Kaniletea mwanamke wa ajabu, hata sijui katoka mtoa wapi. Mimi namtafutia mwanamke ambaye anamfaa mwanangu ili amuoe. Hamtaki, kaniletea bubu.
Yaani singine hodi. Singine hodi yote nimeyasikia mke wangu. Tena wewe hapo ndio msupport mada.
Tena afadhali ulivyokuja mwanangu, kikao hichi kinakuhusu wewe kabisa.
Unialika mama?
Sija kualika, Mungu akakuleta.
Yaani mama, yale ambayo hivi tuzungumze mimi nyumbani, unamletea huyu akushauri. Atakushauri nini cha pombe huyu?
Msikilize mama. Lakini wanao huyu hey, mama twende.
Cha pombe.
Nasema hivi. Kaka yako nimemwambia mimi nataka kuitwa bibi. Kwa hiyo mwanangu, nataka uoe. Jibu la baba yangu akasema, mama, mimi sitaki kwanza kuoa, sijajipanga.
Naam.
Naambia baba, mtoto kwanza kuoa, kila kitu nagaiwa na wazazi wako. Mimi nitabeba harusi yako, kila kitu nitafanya mimi. Akaniambia mama, sisi nitakuita mwanamke. Mwanamke kwanza kaletea mwanangu kikojozi. Kakojoa akaacha mashuka ndani, nimefua mwenyewe.
Huu ni akili.
Kaletea mwanamke wa pili nakwambia kanibia simu. Mwanamke wetu kaletea ndio huyo bubu.
Huu ni mwingi.
Nitaongea naye nini mimi mwanamke huyo? Mimi nimeenda kutafuta mwanangu mwanamke mzuri kabisa.
Naam.
Mwanangu nataka huyu uoe, anakuja analetea huyu, mimi sasa hivi nataka nioe huyu bubu. Baba. Kweli. Haya mimi na huyo mkwe wangu naongea naye vipi? Naongea naye vipi mkwe wangu huyo?
Kwa ishara unaongea kwa ishara.
Naweza.
Mama, ngoja kwanza.
Utaweza.
Sijakusikiliza. Unaweza kupata kwa mbali sana.
Upo na sisi hapa?
Mama, niko na nyie.
Nimekwambia cha pombe huyu mama.
Ah, wewe. Ina maana kamleta mwanamke ambaye haongei.
Kaniletea bubu ndio mkwe wangu. Mimi naongea naye vipi?
Ah. Ah.
Unataka cheko na majirani mimi? Nazidi kuongea naye.
Kwani mama, mimi ndo nimeoa au ndo umeoa?
Mimi nimemchagua mwanamke mzuri kabisa ambaye anaendana na mwanangu.
Wewe puzi.
Kamkataa.
Wewe puzi.
Sasa tunakwambia wewe, huyo mwanamke uliyemuoa huyo ni bubu, nyumba imeungua moto ghafla, yuko peke yake ndani. Atakwambiaje wewe?
Hilo tu.
Ah, pumbavu.